Tunasema ni vizuri rais ameona, saa hii ndio ameona, leo ndio ameona ati wananchi wakisema kulingana na katiba yetu, the first article in the constitution inasema wananchi ndio wana mamlaka, na wananchi wameonyesha katika nchi yetu hao ndio wana mamlaka, na mpaka ufuate yale wananchi wanataka. Serikali kuendelesha serikali na mabavu, hiyo hatutaki.
Simulisikia akisema yule mbunge ambaye atapiga no, nataka kujua yeye ni nani. Simulisikia? Sasa amelazimisha hii kitu, wakati watoto wamemwonyesha njia, ndiye anakuja kujifanya ati hata yeye hataki. Baada ya kuua watoto wetu, damu ya watoto wetu ambao ameua na risasi. Kwanza ile namba ambayo wanapatiana ni kidogo. Watoto wengi zaidi ya 100 wamekufa kule Githurai kwa sababu ya risasi. Watoto wengi wamekufa kule Ongata Rongai kwa sababu ya risasi. Hata wale waliuawa wabunge ni zaidi ya 6. Tuliona ako na damu ya watoto ambao wachanga wamekufa iko kwa mikono yake. Na hata wale wabunge ambao walipiga yes wajue pia hawa wako na damu ya watoto kwa mikono yao, kwa sababu kama wangepiga yes hawa watoto wangekufa. Kwa hivyo tunasema hivi, Bwana Ruto, umetufikisha mwisho. Mpaka mara ya kwanza kwa historia ya Kenya ati wanajeshi wanatoka kwa barak ati wanakuja kwa kila kaunti juu ya watoto wadogo miaka 18, 19, 20. Hiyo inawezekana kweli? Kwa hivyo mimi kama senator, na mimi siogopi Ruto, mimi simuogopi. Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi kabla ya hii kura alisema hii finance bill ikianguka inamaanisha serikali imeanguka. Si alisema hivyo? So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzulu. He has failed Kenyans. Na sio Ruto peke yake. Ule speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, wewe unajua hiyo kitu ilikuwa mbaya, na wewe unakaa hapo, wewe ni speaker, unavaa kuwa referee, wewe ndio unasukuma wabunge ati wapige yes. Wewe pia uresign. Yule wabunge wote ambao walipiga yes pia wajiuzulu, kwa sababu wewe mbunge unasikia namna gani? Saa hizi wanajificha ficha, wengine wanaweka polisi kwa maboma, wanaweka vijana. Kama wewe ulichaguliwa na wananchi na una represent watu kwa bunge, utaendelea kujificha mpaka lini?
Wetu ambao wameuawa, mnaona watoto wachanga chini ya miaka 35 wameuawa kiholela. Na wewe polisi ambao unaua huyo mtoto, ujue pia wewe huyo mtoto hana hatia, kwa sababu mambo ya maandamano iko ni halali katika constitution yetu, katika katiba yetu, mambo ya maandamano ni halali. Na wewe unaenda kupiga risasi mtoto ambaye hana hatia, na wewe mwenyewe unajua pia wewe ni mzazi, wewe pia una watoto wako. Kama wewe una watoto wako na uone mtu anakuja kupiga risasi mtoto wako, na wewe mwenyewe utasikia namna gani? Na haya mambo tulianzisha zamani kusema hii finance bill hatutaki. Wananchi wote walisema hivyo, walisema 84% ya public participation. Wananchi walisema hatutaki finance bill, lakini hawa wanatembea huko, wanapeleka kule kwa bunge. Unaona yale maafa ambayo tumepata, polisi kutumia excessive force kuua watu wetu. Hata sasa wameleta army.
Sasa ni kwamba Cha kushangaza ni kwamba wale ambao walitusumbua bungeni kupiga yes, juzi hivi Ruto akipiga no, walikuwa nyuma yake wanapiga makofi. Uliona ile kwamba Ruto katika State House anapiga no, Skalimo, wale walikuwa nyuma wanapiga fanya namna gani? Wanapiga nini? Makofi. Nimeona leo wakisema kwamba Mheshimiwa Ruto ametuma ripoti kwa National Treasury kwamba wakate budget. Mimi namueleza hivi kwamba bajeti ya Kenya haistahili kuwa 4 trillion. Mimi na Mheshimiwa Oparanya hapa ni watu ambao wamesomea hesabu. Nimesoma hesabu miaka 13. Na hakuna vile bajeti ya Kenya ambayo ni nchi kama hii itakuwa ni trilioni 4. Wale wa jamaa waliongeza trilioni 1 ambayo ilikuwa ni pesa ya ukora.